Bungeni mzee, safari hii wamekwenda wabunge wa Ukawa, wa Chadema, CUF, NCCR na NLD, wako 115. Hao wanaume ni balaa, hao wanawake ni nini? Ukiruhusu wakafungua midomo yao bungeni, Watanzania wote wakawasikiliza kina Lema, wakawasikiliza kina Mnyika, kina Lissu, kina MBOWE na wengine, hakika utawala wa CCM utakuwa mashakani. Kwa hiyo tufanyeje? Zuia kabisa, ni bora tusisikike hata sisi. Ndugu zangu wa Monduli, mbunge mmoja wa upinzani ndani ya bunge ni sawasawa na wabunge 20 wa CCM. Wabunge wa CCM wanaogopa serikali. Wabunge wa CCM hawaongei wanayoyaamini. Ni watu waliofungwa minyororo, ni watu wa kuonea huruma na kuonea haya. Wakazuia bunge. Leo ni mwaka wa tatu. Tunakaa bungeni tunajadili bajeti. Tunakaa bungeni tunapitisha sheria. Hamjui tunapitisha nini. Acheni vyama vya siasa vipambane. Acheni tuchuane kwa hoja. Tena haki kwa watu wote. Yeye anataka asikilizwe na vyombo vya habari. Hataki vyombo vya habari vizungumze habari ya Chadema wala vizungumze habari ya vyama vingine vya upinzani. Sasa tunarudi kwenye uchaguzi. Uchaguzi huu ni misingi ya uchezeaji wa uhuru wa wananchi, ni misingi ya uchezeaji wa haki za wananchi. Wananchi walimaliza uchaguzi, tukatumia mabilioni ya pesa kufanya uchaguzi. Leo tunarudia tena. Ni wateja pamoja na nchi. Hii nchi imejaa hofu sasa hivi. Uongo? Watu wanaogopa kujiunga na Chadema, wanaambia ukijiunga na Chadema unaweza ukatekwa. Yake wanapoipeleka Tanzania siko kama wana nia ya kujenga taifa la watu waoga, hawatatupata. Hawatatupata. Tunataka tuijenge Tanzania yenye kupendana, yenye kuheshimiana. Wabunge wakitoka Chadema, wakitoka CCM, wakitoka CUF au chama chochote, tukutane ndani ya bunge, tupingane kwa mujibu wa kanuni za bunge, hoja inayoshinda ishinde, tulete maendeleo kwa wananchi wetu kuliko majengo. Uhuru wetu ni mkubwa kuliko barabara. Uhuru wetu ni mkubwa kuliko ndege. Kitu cha kwanza ambacho binadamu anahitaji kwenye maisha yake ni uhuru. Wananchi wa Libya walimpindua Muammar Gaddafi, na mpaka leo ile nchi iko kwenye machafuko kwa sababu wanajaribu kuitafuta demokrasia ambayo walinyimwa na Gaddafi, japo waliwapa kila kitu. Msingi wa kwanza wa amani katika nchi yoyote ni haki, justice. Kwamba hatuwezi kuihubiri amani kwa kupanda majukwani wakati tunaonea wananchi wetu. Hatuwezi tukazungumza misingi ya amani wakati wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wanavunja sheria za nchi. Hatuwezi tukazungumza amani kwenye taifa hili wakati wale walio na vyama vya upinzani wanaonekana ni wasaliti, wakati katiba ya nchi inawaruhusu. Sheria na kanuni za nchi zinasema nini? Zinasema kwamba kila chama cha siasa kitajitegemea katika kufanya kampeni na hakuna chama kinaruhusiwa kutumia mali za serikali ama nafasi za viongozi wa serikali kwenye kampeni. Tunaona wanaleta mawaziri, ni kinyume cha sheria. Kalanga eti leo anatumia Prado ya mkurugenzi wa wilaya ya Arumeru. Yaani gari ya serikali imebadilishwa namba. Niwasomee na waandishi wa habari, mchukue taarifa hizi na mnisikilize. Gari ya serikali Prado ambayo ni gari inayotumiwa na mkurugenzi wa halmashauri ya Arusha District Council, yani Arusha vijijini, Arusha DC. Hii gari namba zake za usajili ni moja, ni SM 11744. Wameondoa namba za serikali, wameweka namba za binafsi, wakaandika kwa mkono namba T 836 CGF. Hii ni gari ya serikali. Sasa huku ni kucheza na kodi za wananchi. Mambo yote haya tunayachukua, tunapeleka mbele, tukafanye kukubaliana kwamba uchaguzi ni wa kisheria ama ni uchaguzi wa kirumi. Mheshimiwa Jonas, au na wananchi wako wa Monduli, siasa ya kwanza.
Nataka kuwahakikishia wananchi wa Monduli Kwamba nina sifa za kuwa mbunge wa jimbo la Monduli kwa sababu kwa bwana yule haikuwa riski. Lakini kabla sijasema chochote, naomba tusalimiane kwa salamu ya chama kama tunakubaliana. Nyanyua mkono. Nimewahi kutoa mawaziri wakuu wawili, jambo ambalo kwa maeneo mengine haijawahi kutokea. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujivuna kama wana Monduli na kujivunia umoja wetu. Na sasa tuna wajibu wa kuhifadhi na kulinda heshima ile ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia kama wana Monduli. Kwa maana hiyo, wakati jambo hili linatokea la mtu kununuliwa kama bidhaa, mimi nikajiuliza, nikakumbuka maneno ambayo aliwahi kuyasema mwanafalsafa anaitwa Pilato, kwamba watu weledi na werevu wasiposhiriki siasa za nchi yao watabaki kutawaliwa na wapumbavu, watabaki kutawaliwa na wajinga. Nikasema siko tayari kutawaliwa na wapumbavu wala wajinga. Kwa hivyo nikasema nitashiriki kikamilifu kwa sababu nina werevu, nina weledi na nina uwezo wa kushika nafasi hii, kwa sababu wamama wa Monduli walizaa wakawasomesha vijana na mimi ni kijana wa Monduli.
Ngumi. Naomba kuhakikishia wananchi wa Monduli kura zenu zitalindwa kwa gharama yote. Kunja ngumi, nyosha mkono juu. Kama anaonyesha mkono basi juu. Asante. Koroga kidogo. Hebu koroga, koroga nione kule nyuma mnasemaje. Koroga, koroga. Koroga, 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 koroga. People! Bado, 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 koroga tena, koroga, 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 koroga. Kule nyuma mbele kule koroga. People! People! Asanteni sana, Mungu awabariki, tunaomba kura zenu.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755666677 au 0756141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv kwa ofa rafiki kabisa ya shilingi 79,000 tu. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management, Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.